Dakika 20, maana kila dakika anapiga huyu anaingia huyu. Nipe dakika 20 labda.
Haya, sawa, ndakutafuta maana kweli nina shida.
Naam.
Dokta, shikamoo.
Mara habari yako?
Salama kwema.
Kwema, nipe kama dakika 10 hivi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa na tabu hiyo,
Yaani nakuwa na shida namna ya kutumia, hapo ni changamoto kubwa ambayo niko nayo.
matumizi ya dawa yanakuwa magumu.
Sijui unanishauri ipi katika hilo.
Naam,
Habari za saizi?
safi bwana, hali yako?
Safi kwema.
Kwema. Naam.
Nilikuja na yule kijana wangu alikuwa na matatizo. Sasa tulipokuja wiki ya kwanza tulikuta hospitali yote hamna.
Sasa nipe muda kidogo, na kazi naimalizia hapa, kama dakika 10 10 hivi unaweza ukanipigia.
Ehe. Haya.
Na mara nyingi huwa unatokea Tanga, unatokea Dodoma?
Natokea Tanga.
Tanga.
Tokea Tanga naweza nikaenda Dodoma au sehemu nyingine, kaa huko naweza kukaa labda mwezi mmoja hata miezi miwili au wiki 3 narudi tena Tanga. Naweza kazungukia mara Dodoma, mara Singida, mara Dar es Salaam, lakini makazi yangu ni Tanga.
Inategemea na bosi anataka mtoke saa ngapi. Lakini sehemu zingine si mnakaa hoteli.
Naam,
Hizi sehemu mnazokwenda zingine si mnafikia hoteli.
ndio.
Si unamwomba mhudumu yule anakutengenezea mapema, unakuwekea kwenye chupa unaweka pembeni.
Hiyo inawezekana, ila sasa issue ni kwenye muda, kuzingatia ule muda ndio inakuwa shida.
Changamoto.
Samahani. Dadaniwa nilishamwombea nani huyu Tindwa, ndio. Uliniambia pale wakati tunaondoka, uliniambia nimtumie moja kwa moja shile, na tayari ameshatumiwa token, alishatumiwa token tayari. Asante mkuu. Samahani.